Nzoia Governor George Natembeya has continued to widen after the two Western leaders through their political allies clashed today. Speaking in Bungoma earlier Saturday, a section of Western Kenya leaders allied to the National Assembly Speaker Moses Wetangula, now Mr. Wetangula called on Trans Nzoia Governor George Natembeya to respect the National Assembly Speaker and cease from attacking him. Meanwhile, his allies, that is Natembeya's allies, have equally asked National Assembly Speaker Moses Wetangula to cease from dividing the Western region.
A day after supporters of National Assembly Speaker Moses Wetangula and Trans Nzoia Governor George Natembeya clashed, the two Western Kenya leaders continued their cold war on Saturday. At a boda boda event in Mumias, Kakamega County, Speaker Wetangula's political allies took on Governor Natembeya, threatening to have him ejected as county boss for his sustained attacks on Wetangula.
If Natembeya continues his insults and onslaught on Weta, I will be forced to take on the honor of the dog, Mundu Humundu, and I will have no apologies to make, because there is no one else I can replace Weta with, because Baba anabaki kuitwa.
Koma Mheshimiwa Wetangula, koma Mheshimiwa Wetangula, kwa sababu hautaendelea kupima na baba yetu. Sisi tuko imara, tutakaa ngangari. Nataka kukuambia vile Mheshimiwa Kisuya amesema hapa, baki Trans Nzoia, hapa Bungoma hautakanyaga, upende usipende.
On our leadership of our party, we do not require his assistance or any counsel from him. Awachane na sisi na chama chetu cha Ford Kenya. Sisi tutapigana, tutatembea safari yetu pamoja na viongozi wetu. Yeye akitaka kuheshimika, atuheshimu pia sisi, and that is we are not begging. We are demanding that he also respects us because that is what he needs to do as a state officer.
Wetangula kept off the topic and instead called on boda boda operators to maintain peace in the politically restive Western region.
Jambo la pili ni kuwahimiza boda Kenya mzima kuzingatia amani, kutii sheria na kuhakikisha ya kwamba mnafanya kazi na kupata ajira yenu kwa njia halali, kwa sababu kazi ni kazi.
Elsewhere, another section of Kenya Kwanza government leaders expressed dismay over the Wetangula Natembeya feud, with Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi warning leaders against making utterances that divide Kenyans.
Familia ya mtu inalia, wamepoteza mwenzao, alafu wanasiasa wanakuja hapo wanapigana fujo mpaka wanapigana mkono. Sio ni ukumbavu jameni? Inatakana uende pale utafute 100,000 usupport hiyo familia, useme jameni poleni. Lakini kwenda kupigana kwa mazishi, hiyo mimi nawakataza kabisa tawe.
He was speaking in the company of Kapseret MP Oscar Sudi during the burial ceremony of publisher Henry Chakava in Vihiga County.
In honor of Chakava and all the other people that are here, please let us take this issue of the African Union chairmanship more seriously than we are taking it. It is in our national interest. That is my plea to you, and I hope what I have said will resonate with all reasonable men and women.
Raila amehangaika kwa hii nchi sana. Yeye ndiye alibadilisha katiba kona nyingine. Yeye ndiye amefanya maandamano wengine wafanye nini? Hakuna kitu hajahangaika kwa hii dunia. Amehangaika kwa hii dunia, hata yeye ni mtoto wenyewe, wacha apate AU. Akuwe president wa mapresident hao wengine wote.
David Muthoka, KTN News.
We had